Wewe ambao umekuwa ukiifuatilia eNewz kwa muda mrefu, tunakushukuru sana. Endelea kucheck we on Facebook muda wote kupitia www.facebook, alafu alama ya mkato unaandika EATV then dot alafu TV. Anytime unapata updates kibao juu ya zile story kubwa za burudani na za kuburudisha pia. Leo tuko na The Mafik ambao wametangaza rasmi kwamba wanajisimamia wenyewe kupitia Kings Empire kama lebo ambayo inawasimamia. Wao wenyewe ndio watakuwa wanaendesha muziki wao, wao wenyewe watakuwa wanasimamia kazi zao za audio na za video pia, na King Solomon atabaki kuwa tu mlezi wa band au kundi hilo, ila kwa sasa The Mafik wanajisimamia wenyewe. Awali tulitajiwa majina kama matatu hivi ya watu ambao walikuwa wanawasimamia. Tulitajiwa Chambuso, unaona bana, tukatajiwa pia Kapasta, pia naye alikuwa anasaidia katika kuwasimamia hawa, umeona bana, na Sheta pia naye alikuwa anatajwa kwamba anawasimamia pia The Mafik. So watu wote hao watatu tayari wameshapokea barua zao za kufutwa kazi na The Mafik.
Wa moto damu changa kweli, Karola nikachanga mwali. Bila bunga vumbi mkongo chali, ananyonga rola mtaka shari.
Solomon huwa hadili na mwanamuziki maisha yake yote. Solomon anamsupport mwanamuziki. Umenielewa? Solomon alitusupport sisi na akasupport wasanii wengine. Lakini ile record label ni ya kwake. Hakuna mtu anayepinga, lakini yeye hawezi kuirun kwa sababu ana mambo mengi ya kurun.
Hao watu ambao walipewa wasapoti mziki, sasa nyie mnasema mmewafukuza hao wakati waliajiriwa na Solomon.
Tuliajiri sisi, nani Solomon hajamwajiri mtu, sisi ndo tumewaajiri.
Wewe ndio ulimuita Sheta pale?
Nani?
Sio yeye, sisi, yani ukizungumzia sisi
Sisi The Mafik, usinipe lawama mimi. Sisi The Mafik ndo tumewaajiri wale. Ina maana wale kama walikuwa pale kwa sababu ya The Mafik.
Kwa hiyo nyie ndio mlitoa, yani nyie ndio mlitoa maoni kwamba tunataka aje fulani.
Sikilize, sio maoni. Kama kuna mtu mwingine aliingia pale King Empire kwa mawazo yake, hayo anajua. Sisi tumekabidhiwa King Empire na sisi tumesema kwamba King Empire haina msanii wote The Mafik, tumewafukuza wote. Na sasa hivi story za King Empire tushazifunika kwa sababu ni record label yetu ambayo haina msanii, tunafuatilia process zingine. Sasa hivi tunazungumzia ni ujio wetu sisi The Mafik kufanya kazi na Kwetu Studio. Habari za King Empire tushafunika.
Hapo kidogo kuna kitu hakijakaa sawa. Ambacho hakijakaa sawa ni kwamba King Empire mara ya mwisho mimi nimeambiwa mpaka kuna wasanii ambao wameongezwa, akiwemo Aslay, akiwemo Nandy, nikasikia Ruby pale kati alikuwepo. Sasa unavyosema kwamba ni wasanii ni nyie na haina mtu mwingine wala haina uongozi, hiyo imekaje?
sisi ndio King Empire.
Sasa nyie mnawafukuzaje watu wakati tunajua King Empire ni ya Solomon
Ndio maana huyu ametoka kukwambia kwamba Solomon ni boss wa vitu vingi. Katika vitu vyake vingi kimojawapo ni King Empire.
na amewaachia nyie King Empire?
Sio ametuachia, yani King Empire ni ya kwetu toka enzi hizo, lakini ni kwamba sisi tulikuwa tuna deal kwanza kuboresha The Mafik yetu ikae kwenye ubora, ndio maana tulikuwa hatufocus kwenye vitu vingi zaidi ya kuangalia kazi yetu tu.
Solomon aliingiaje kwenye maisha yenu?
Solomon ni mlezi wetu.
Ndio aliwakutanisha au nyie mlikuwepo yeye akaja?
Sisi tulikuwepo lakini hatukuwa tuko pamoja. Kila mtu yuko na maisha zake.
Yeye ndio founder wa The Mafik.
Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo aliwakutanisha nyie watatu na akawaambia muimbe kwa pamoja kama grupu.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo nawaelewa kwamba pamoja na kwamba Kings Empire ilikuwa na wavujaji wengi, lakini pia na nyie mlifanikiwa kupiga baadhi au kiasi fulani cha hela kwenye kazi ambazo mlikuwa mnazifanya.
Yaani nisikilize.
Hilo lina ukweli au halina ukweli?
Hatukuja kuzungumzia mapato wala sisi tumedhulumiwa na mtu.
Kwenye Planet Bongo Radio nimewasikia kwa masikio yangu mkisema kwamba kuna show ambazo zilikuwa mnafanya au mnaambiwa.
Dhulumu. Sio kutudhulumu. Kule ni kuiba, yaani ukifanya vile ni kuiba, udhulumu. Mimi sipindishagi maneno.
Kwa hiyo pamoja na kuibiwa, lakini pia kuna hela ambazo mlizipiga.
Si hatujaibiwa. Yaani mtu anajibia, anamwibia Solomon, hatuibii sisi.
Aliibiwa ni King Solomon.
Ndio maana sisi tunajitambua. Na wala mimi sijamfuata mtu nikasema kwamba umeniibia, umefanya no. Nimwambia kwamba as long as mimi na kipaji changu na wewe una uwezo wako kuendesha wasanii, just find another wasanii wengine. Na wala sijamfuata yeye. Nimekuja kukuambia wewe saizi kwamba hii taarifa hapa ukiwezekana umtumie kwamba umefukuzwa, yoyote unayemjua mwambie umefukuzwa, The Mafik amekufukuza, ili yeye adili na sisi. Lakini sisi hatuzungumzi kwamba kuna mtu ni tapeli, sio, hakuna mtu tapeli bana. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana familia yake na anajua namna gani anaendesha familia yake yeye mwenyewe anavyojua.
Na kuondoa kwetu baadhi ya watu sio kwa ajili ya labda kuna vitu ambavyo vimejitokeza kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu ya kukerwa, kwa sababu ya kudhulumiwa. Yani sisi tumeamua, yani kama tulivyoamua kuwakaribisha watu katika maisha yetu, basi tunaamua kuweka yani kama umeweka seti ndani ya vyombo, unasema labda kwa mwaka huu naondoa seti hii naweka mpya.
Umeelewa vizuri eh?
Hapo najaribu kukuelewa kwamba baada ya Solomon
Mfumo, tumebadilisha tu mfumo kwamba sasa hivi tunaingia mwaka huu 2019 tunaingia kivingine na tunaingia na watu wapya katika career yetu ya muziki.
The Mafiki ambayo ilikuwa chini ya wavujaji iliwalipa au haijawalipa?
Haijatulipa na watu tumeachana nao.